فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الأعزاء، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kwenye kipindi chetu cha Asdaqul Hadith. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kila binadamu ta'irahu fi unuqihi, amali zake tumemfunganisha na yeye mwenyewe, ziko katika shingo yake. Kisha wanukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, kisha baadaye siku ya Kiyama tutadhihirisha kitabu cha amali yake, amali zake, maftuhan fihi, hali wakifunguliwa mema yake na maovu yake yote aje ayaone, wakati kwamba la yamliku ikhfaahu, hawezi kuzifita zile amali zake au kuzifanya tajahuli kama kwamba hakuzifanya. Kitu hiko hakiwezekani, kila kitu kitakuwa kiko wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alipotuambia wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu. Ta'irahu ni al-amal, zile ambazo kwamba zinazofanywa na mwanadamu. Imetumika ta'irahu, ndege wake, kwa sababu Waarabu walikuwa yatafaaluna wa yatashaamuna bitayr. Waarabu walitumia ndege sana katika kujipigia fali nzuri na fali mbovu, na si kitu kizuri mtu kujipigia fali mbovu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda fali nzuri. Hata kwenye mambo yake ni Sulhul Hudaybiyah, alipokuja Suhail sahula al-amru, Mtume akibadilisha majina ambayo kwamba si mazuri akayafanya yawe ni mazuri kwa tafaul. Hayo utayaona sana kwenye tarikhi ukisoma. Sahula al-amru, mambo yamesahilika sasa kuja Suhail. Kwa hivyo na sisi tuigize, tuko vijana tukapa majina ambapo hayana mwelekeo, hayana mpango, kisha ikawa ni fali mbaya. Kwa hivyo Waarabu walikuwa na tafauli ya ndege, ndio Mwenyezi Mungu akasema kula insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi, maana kijipigia kwa shari na kheri kwa ndege, kila huku ni kadhaa, akipiga ugawa kadhaa ni sampuli kadhaa. Kwa hivyo wa kula insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila huyu binadamu tumejalia hizi amali zake ni zenye kulazimiana naye kama namna ya ule ukufu unavyolazimiana na shingo, luzumu alqilada lil unuq, kumiambata pale ile cheni na kile kiloza chake kwenye Kwa hivyo na mwanadamu haya matendo yake ni yenye kumwambata, haya mwambuki, in kana khairan wa in kana sharran, ikiwa ni mazuri na ikiwa ni mabaya. Hii ndiyo Mwenyezi Mungu anapotuambia. Kisha si tu, wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, kisha baadaye hizo amali zake zitakuwa ni zenye kudhihirishwa. Sirrun, amali alizozifanya kwa siri na amali alizozifanya kwa dhahiri, zote zitakuwa failuka dhahirun wa sirru fashi, yale uliyofanya kwa siri, uliyofanya kwa dhahiri, yote yatakuwa sasa. Sasa ikiwa ni mjanja, ni kulazimiana na tauba ili yafutwe, kwa innal hasanati yudhhibna sayiati, tauba na kufanya mazuri ili tena siku hiyo yasionekane. Lakini ikiwa hakupatikana tauba, hakupatikana kufanya mema, wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, zitadhihirishwa zote ziweko wazi amali zake hadi azione. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Iqra kitabak, soma kitabu chako. Kuna malaika kiraman katibin, malaika raqibun atid, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na hapa tutunge sana, tusiwe na kuporomoka, kutokwa na maneno ovyo ovyo. Kuna malaika kuandika, ukisema zuri, ukifanya zuri uliandika, ukifanya ovu ule kwamba malaika mzuri ndiye mwenye kumcontrol yule, ngoja kwanza usiliandike mpaka pite masaa 6. Ikiwa tena hakutubia hapo tena liandikwe ovu moja tena, na huko tena ukifanya tena kuandikwa 10 na ziada nyingi. Hii ndiyo namna inavyokwenda. Iqra kitaba, soma kitabu chako cha amali, zile ambazo uko zikifanya hapa ulimwenguni, ni kusoma Qur'an, ni irshad dhati, ni kuongoza watu, ni kufundisha watu kazi, au ni upuzi tu. Na hayo utayaona. Kuna watu saa nyingine kupoteza wakati tu kwa maneno ya upuzi, mpaka ndani ya misikiti, mpaka ndani ya misikiti. Hata ukizungumza naye lan tastafida, ukufaidiki kitu naye. Hata ndio kwambia wewe keti na mtu, keti na mtu, ima wewe utamfaidisha yeye au wewe utafaidika na yeye. Lakini usiketi na mtu wewe hufaidiki naye na yeye hafaidiki na wewe, wewe kupotezea wakati. Tuangalie baraza zetu, mimi kienda tukaona kufaidika ima kwenye ulimwengu kikazi au akhira. Isiwe ni kupotezwa wakati na ushamalizika, porojo nyingi na upuzi umeandikwa kwenye kitabu chako. Kwa kumeandikwa mambo ya kisasa, ni Qur'an, ni adhkari, ni kuongoza, ni kufundisha watu mambo ya mwelekeo. Hiyo ndio iqra kitabaka, hapo ndio hau muqra'u kitabia, utakuwa una furaha. Inni dhanantu anni mulaqin, niliyakinisha nitapata kitabu changu. Isiwe sasa waona wakawa tena kwa nyuma ya mgongo, Mungu asitujalie, kwa sababu hakuna kitu kilichoandikwa ndani isipokuwa ni upuzi na kupoteza wakati. Wakati haupotezwi, wakati ukipita umepita. Ni wangapi ambao kwamba waliokuwa na sisi katika Ramadhani zilizopita hawako tena? Matajiri, madaktari, nani, walimu, wengine akiumwa kidogo tu basi kuna watu za kumzunguka wote kumtibu. Imefika wakati Kwa hivyo na sisi ni hivyo hivyo. Kwa hivyo tusipoteze wakati. Na alamatu almakti ni idhaatu alwaqti, alama ya mtu kuwa amekasirikia na Mwenyezi Mungu utamwona upoteza wakati tu, hajui thamani ya wakati. Ndio alama ya kuwa amekasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo iqra kitabaka, soma chuo chako kile cha amali. Kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, tosha wewe mwenyewe kuwa ni mwenye kujihisabu, ni shahidi. Utakaposoma ukaona la tahtaju ila shahidina, hutohitajia mtu mwenye kukutokea shuhuda ni kweli au mwenye la, wewe mwenyewe utakapokisoma utajua hili nilifanya, hili nilisema, hapa nilifitinisha, hapa nilijenga, hapa nilivunda. Haya yote yatakuwa yako. Iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba. Ndio wakati tukipita kwenye aya hizi lazima tuwe waangalifu, tujue kuna siku nitapewa kitabu, nitakuwa mwenye kusoma kile kitabu, kisha baadaye nitalipwa kulingana na yale yaliyomo ndani ya kitabu, yale yaliyoandikwa. Na walioandikwa ni watu kiraman katibin. Kwa hivyo iwe tukumbuka, fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa amma man utiya kitabahu bishimali tena fayanqalibu ila waraa dhahri fasawfa yad'u thubura. Ziangaliwe tena vitu kama hizi. Man ihtada fa innama yahtadi nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia ulimwenguni mmeletwa mitume wameongoza, mpewa na akili ya kuweza tamyizi, na hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Umepewa na akili ya kuchagua hili ni zuri ni libaya, umesikia na akili unayo ya kupima hili ni kadhaa, hili ni kadhaa. Kwa hivyo usilalamike, malipo ni wewe mwenyewe ulichagua, hukudhulumiwa wala hukuonewa. Hata tutakuja kusoma mbele, ikiwa mambo yamekwenda sampuli nyingine, mambo yatakwenda yatapelekwa namna gani. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, mwenye kuongoka basi ajiongokea nafsi yake. Mwenye kufanya thawabu, kitabu chake akajaza thawabu, ajifanyia nafsi yake, kumfanyia Umari wala mwingine, la lilo analolifanya wajifanyia mwenyewe. Wa man dhalla, na mwenye kupotea kaingia kwenye ukafiri na mengineo na shirki na madhambi, fa innama yudhillu alaiha, ukafiri wake na upotevu utamrejea mwenyewe. Kwa hivyo usingojee mimi nitabebwa, mimi nitafanyaje. La, i'malu, fanya. Hata ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko shafaa, ziko, lakini hizo shafaa zitatoka kwa watu ambao kwamba no, bali huwa hiyo utaipata. Na alama kupata shafaa ni kufuata ile njia ya yule ambaye kwamba atakayeombea watu, ikiwa na anbiya au mitume, ifuate njia yake, takuombea siku hiyo. Lakini hatutaona ile ya Rasulullah, mimi nitakapokuwa wewe peponi, a'inni bikathrati sujud, swali sana. Mtume akamwambia Bi Fatima, bid'atun minni, fanya, isiwe ni kusema la mimi nitapata kadhaa bila kufanya, bila la fanya, na Mwenyezi Mungu aijue ile bidii yako, umeteleza tena ndio utapata msaada. Hata mwalimu pia akimwona kijana amefanya bidii ameteleza, huyo, lakini kwamba ukorofisha tu. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, anayeongoka anayefanya thawabu huifanyia mwenyewe. Thawabu tuzifanye, Sisi ulimwenguni pia tujenge mambo ambayo kwamba tumeondoka ulimwenguni tutazipata thawabu pia. Haya lazima tuwe nayo, zile sadaqati jaria tulivyopendwa, sio kwa sisi tumefanya ni khalas. Baada sisi tumefanya, tumepewa na chance, fursa, tumeondoka ulimwenguni, thawabu pia za tufuate, pia tuyafanye haya. Msikiti umejenga, ni madrasa, ni kadha, ni kheri kadha, umesomesha, umefanya hivi, kama namna tunavyofahamishwa katika zile sadaqatin jaria. Hizi zitatusaidia sana. Ni walioondoka ulimwenguni, ni amwatuna yantadhiruna alhadaya, ni wale waliotangulia huzingojea thawabu zetu. Tuwakumbuke, mazitaka sana. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba ya kuwasaidia. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba ya kutuweka katika hali nzuri sisi na waliotangulia. Kwa hivyo, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hakuna mtu yeyote atabeba madhambi ya mtu mwingine. Kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe, ikiwa ni mzuri na ikiwa ni mbaya. Na aya hii imeteremka kwa Walid bin Mughira na kila mwenye kufanana na yeye. Alipotoa maneno yake, mpingeni Muhammad, fanyeni kadhaa, msimsikilize, mimi nitabeba. Mimi ikiwasema kuna moto, kuna madhambi, mimi nitabeba mambo. La, wala taziru waziratun wizra ukhra, habebeshi mtu madhambi ya mtu mwingine wowote, isipokuwa mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wama kunna muadhibina, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibisha watu hatta nab'atha rasula, mpaka tumtumilize, tuwapelekee mtume. Aya hii kama tulivyoeleza, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wanazuoni wameeleza kwa maneno mengi na tafsiri nyingi sana. Ukienda tushike An-Nasafi mwanzo, wakati akifasiri aya hii, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Kwanza dhahir aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia Mwenyezi Mungu haadhibishi ni mpaka ampeleke mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haadhibishi umma wowote mpaka awapelekee mtume, awasimamishie hoja, awaeleze kila kitu. Hapo tena wakawa wenye kumpinga huyo mtume, hapo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaadhibisha. Lakini bila ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapelekea mtume, hawaadhibishwi hapo ulimwenguni. Nasafi aeleza hivi, aeleza ni hapa ulimwenguni.
Watu wanaoadhibishwa ni watu ambao kwamba wamepelekewa mtume kisha baadaye wakampinga. Na wanazuoni wengi ukienda kwenye tafsiri sasa, hapo ndio kwamba wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Hawa ni wale watu alfatra, watu ambao kwamba hakukuwa na mtume wakati wao, hakukuwa na mtume, ilipita fatra nyingi sana, kipindi kirefu kilipita, Mwenyezi Mungu akawa hakupeleka mtume wakati ule. Watu kama hawa hawaadhibishwi, hawatoingia motoni. Wanazuoni wakieleza mengi sana, mpaka akaeleza yule mtu kwamba hasikii au ni mwandawazimu au vitu kama hizo. Hawa ni watu ambao kwamba hawakupata ndia mpaka kuweza kufahamu makusudiwa na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa hawatoadhibishwa akhira. Wama kunna muadhibina hatta nab'a. Kwa hivyo tusishindane, la tuangalie kipindi hiki alikuwa kwa mtume hakuna. Basi hii ni wanazuoni mafasiri kama Nasafi amefasiri ni ulimwenguni, lakini mmoja ukienda kwenye tafsiri nyingi karibu zote, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wakwambia hawa ni ahlul fatra, hawakupelekewa mtume, hawatoadhibishwa. Ama watu baada ya kuadhibishwa, hii ya kuwa hawatoadhibishwa ulimwenguni katika haraka haraka nimeiona katika Nasafi peke yake, lakini hizi nyingine karibu tafsiri zote ni watu ahlul fatra, hawaadhibishwi, bali kwamba hawakutumilizwa mtume. Imekuwa kwamba wakieleza vijana wa makafiri watakuwa ni vipi na hii zote marefu. Ama watu baada ya kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam, Imamu Ghazali rahimahullah asema wagawanyika sehemu tatu. Watu mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa, watu wagawanyika sehemu tatu. Kuna watu haikuwafikia wao dawa Uislamu, wala hawakusikia kabisa, fahaulai fil janna, na itakuwa ni tafsiri kwa kuwa tumefanya makosa tusipoenda mbio kuwafikishia watu Uislamu. Na hapa ndio upata tafsiri kubwa sana. Mara nyingi tajiri hutosheka na kwenda mbio katika utajiri wake. Tuseme wafanye jengo fanyaje, na mwalimu akatosheka Nairobi, Mombasa, basi. Yawezekana watu wakawa hawajui Uislamu kabisa, japokuwa alhamdulillah sasa vyombo viko mbali, lakini yawezekana sasa mambo yamekunduka pia, yawezekana hasa zamani za nyuma watu wakawa hawakuupata Uislamu kabisa, hawakusikia Uislamu. Hawa watakuwa kama leo, ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Na hapa wakati tukieleza vitu kama hizi, huwa ni lazima tuwe na mipangilio ya kuwafikishia Uislamu kwa kadiri ya kila mtu uweza wake, si mwalimu peke yake. Ni media, ni hili, ni hili, ni kutoka dawa, ni kutunga vitabu, ni mengineo. Al-asl kupatikana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuketi tu basi Maka na Madina, la, utaona namna alivyokuwa na bidii na kuwatoa masahaba ili kufikisha Uislamu mbalimbali, na hili ndio likasababisha Uislamu ukapatikana. Uislamu mpaka umefika Indonesia, ambapo kwamba leo ndio dual, ndio serikali ambapo kwamba ina Waislamu wengi ulimwenguni. Ni ndugu zetu kutoka Yaman wakaupeleka Uislamu kina Malaysia, kina Indonesia na sehemu mbalimbali. Leo angaliketi tu basi, hapa ni kwetu, mimi sitaki kwenda sehemu nyingine, haungalifika Uislamu.
Kwa hivyo kiwa waliojitolea wakajitolea ukafika Uislamu, na mimi na wewe iko dharura pia kujitolea kwa uwezo wetu Uislamu uwafikie ambao kwamba haujawafikia. Kwa hivyo kundi la kwanza ni hawa ambao kwamba hawa ni zama hizo, lakini Uislamu haujawafikia. Kundi la pili ni Uislamu umewafikia lakini hawakuamini, kama makafiri walioko sasa. Uislamu na vitabu na hili na chane la wakakataa tu, fahaulai fi nar, hawenda motoni. Kundi la tatu ni dawa imewasikia lakini makdhuba, hawakuipata kisawasawa, iliyoharibiwa haribiwa, kama leo namna watu wanavyoharibu katika kupeleka habari za Uislamu, kwamba Waislamu ni magaidi, Waislamu ni kadhaa, Waislamu ni waganga. Haya yote huja yakabandikwa Waislamu kwenye ulimwengu, na hali ya Uislamu ni bari, uko mbali na vitu kama hizi. Uislamu ni assalamu alaikum, ni amani pande zote. Wanistajara, hata huyo kafiri akitaka kuja akatukuliwa, asikilizishwe, afanyeje afanyeje, sio kama namna mipangilio ya wasiokuwa na dini. Kama ukisoma kwenye tarehe, mara nyingi wametumwa watu wakaenda wakauliwa, lakini kwenye Uislamu la, waangalie watu wakija wakikirimiwa, ukiangalia wakaangaliwa kwa uzuri mpaka wakasilimu wengine, kina Thumama ambao walikuwa ni aadau wakubwa. Hadha huwa alislam. Lakini leo utaona vyombo namna vinavyopeleka habari kimajongo majongo na kutia kombo Uislamu, wale maadui ni kadhaa kama hivyo, mpaka watu wakaogopa kushika kitabu ambacho kwamba chaeleza Uislamu. Sikia hapa, huwa lazima na sisi tujitolee tueleze Uislamu, uhakika Uislamu, la sivyo Uislamu ni kadhaa, ikiwa ni jihadi ni kadhaa, ikiwa mtu amefanya kadhaa ni kadhaa, hili ni kadhaa, haya lazima. Kwa hivyo watu ambao kwamba iliwafikia dawa lakini ya kimajongojongo haiko sawa. Kuna saa nyingine huwa ni watu wenye kufikisha wenyewe wenye kufikisha ule Uislamu akaufikisha kwa hali ambayo kwamba ni mbaya. Wewe huwezi kuingia kwenye Uislamu mpaka utoe pesa kadhaa, mpaka ufanye kadhaa, mpaka sasa watu ambao kwamba waliodanganywa kwenye mitihani kama hii, yurja lahumul janna, kwa sababu walidanganywa maskini. Hutarajia Imam Ghazali kwambia, hutarajia kupata pepo. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha aradna an nuhlika qaryatan, tukitaka kuangamiza kitongoji, manake watu waliokuwa kitongoji, amarna mutrafiha, huamrisha, sio kuamrisha kufanya maovu. Mungu haamrishi alfahsha, huamrisha mutrafia ni watu wakubwa wenye kusikilizwa, watu wenye kufunga na kufungua, kwa sababu kwenye miji kuna watu ni mutrafia, watu wenye wazee wa mitaa, watu ambao wenye kupitisha mambo ili lifanywe lisifanywe, ndio mutrafia, viongozi wale. Mwenyezi Mungu huamrisha wamtii Mwenyezi Mungu, wasikilize mitume, wafanyaje wafanyaje, wawe ni mutiin. Fafasaqu fiha, lakini huja wakapinga awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Fahaqa alaiha alqaul, ikawathubutikia wao neno la kuangamizwa. Fadammarnaha tadmira, tukawaangamiza kuangamiza, tukawavunda vunda watu kama hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizimalizia aya hizi ambazo kwamba tumesoma, akituambia wa kam ahlakna min alqurun, wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Na karne ni miaka 100. Kuna tofauti nyingi, lakini karne ni miaka 100. Kutoka Nabii Adam mpaka Nabii Nuh miaka 1000, watu wote ni muwahidina. Kisha mambo sasa ndio yakaanza kuharibika. Mungu anatuambia wa kam ahlakna min alqurun, ni zama zingapi tuliziangamiza? Hazikuangamizwa zama, wale watu walioishi katika zama Thamud, Ad, nani nani, min ba'di Nuh, baada ya kuikadhibisha mitume, baada ya kuwa hawamtii Mwenyezi Mungu katika shirki na mambo mengineo. Wakafaa birabbika bidhunubi ibadi khabiran basira, tosha kwa Mola wako kwa kuwa ni mtambuzi, ni muoni wa haya madhambi na makosa wanayoyafanya hawaja wake. Aya hii ukienda Ibn Kathir akwambia Mwenyezi Mungu awapa indhar wale makafiri wa Maka, ikiwa Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kaumu mbalimbali kwa sababu ya kupinga mitume, kwa hivyo Mwenyezi Mungu hashindi kuangamiza nyinyi watu wa Maka ambao kwamba mnampinga mtume mbora kuliko mitume wengine. Mungu hashindi. Niliwaangamiza mitume, je, huyu ambaye kwamba ni mkubwa kuliko mitume ndiye kiongozi wa mitume? Wa kam ahlakna min alqurun, ni zama zingapi ambazo kwamba tuliziangamisha nikiwa watu wake, min ba'di Nuh. Wa kafa birabbika bidhunubi ibadi khabiran basira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muoni, ni mjuzi, hakufitarani kitu chochote kwake kwa haya yanayofanywa na hawa wanadamu katika ulimwengu huu. Hizi ndizo aya ambazo kwamba tulijaliwa kuzieleza kwa ufupi, aya za leo ambazo kwamba zatuhimiza hizi aya ziangalia, tushikamane na amali njema na tujitoe na maovu mbalimbali kama tulivyoshiria kwenye sehemu za aya mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia na kutukumbusha na kututanabaisha masala ya vitabu na kulipwa na mengineo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.